Voice.
Mashirika ya kahawa katika maeneo yanayokuza kahawa nchini yanatishia kujiondoa kwenye soko la kahawa la NCE na kujiandikisha kwenye shirika ambalo watatumia kuuza kahawa yao. Viongozi wa mashirika hayo kutoka kaunti za Bomet, Kericho, Baringo, Nyeri, Kisii, Kirinyaga, Makueni, Pokot na Machakos wanasema shirika la kuuza kahawa la NCE linashirikiana na serikali ili kuwalazimu wakulima wa kahawa kukubali mfumo wa malipo ya kahawa ya moja kwa moja maarufu DSS. Mwenyekiti wa chama cha shirika la kitaifa la kahawa Felix Mwai amesema wakulima wote kote nchini watasajili shirika lao ambalo watakuwa wanatumia kuuza kahawa yao na kujitenga na shirika la National Coffee Exchange.
Tumeweza mashine yenye natumia hapa hii ni ya kuprune majani chai, ambapo ni kukata majani ambayo itoi mazao vizuri, yenye imekomaa, yenye imefikisha miaka 3 kuendelea juu. So hii machine tangu nianze kuitumia kwa shamba yangu nimeona umuhimu wake, nimeona imenipunguzia gharama ambayo nilikuwa napata kutokana na kuajiri watu kukuja kukata majani yangu.
Kitambo tulikuwa tunaotesha ile majani ilikuwa ya kitambo, ambayo ulikuwa uchukue mahali unachukua, unakuja unaotesha, unaenda huko unatafuta mbegu, unakuja unapanda. Hatukuwa na maarifa ya kwamba eti kuna sasa, hatukuwa tunajua saa hii kuna maarifa ya kuwa eti kuna new crop ambayo tunaweza panda ambayo iko na mazao ya juu sana.
The economic impact of the new techniques farmers are trained on is that if farmers practice regenerative agriculture, that will contribute to the soil health. And then when the soil is healthy, tea production will yield high returns, and therefore, as a result, farmers will get additional income.
Na katika juhudi za kuhifadhi